Unacheka umefungwa.
Haya mambo ya kawaida. Sasa nisicheke kwa nini? Hata kama mimi nimetoka zangu Majoe ndugu yangu, nimeacha mabanda mangapi kule. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuisupport Yanga ndugu yangu. Kwa hiyo mimi matokeo yoyote mimi nayapokea. Ndio maana kama ningekuwa mimi labda nataka labda niangalie Yanga inapocheza, ningebakia kule Majoe naangalia kwenye mabanda TV. Na ndio maana hata nilipotoka zangu kule, nilipotoka zangu Majoe nikiwa pale nje, sikuhangaika hata kwenda kuangalia kwenye TV. Nilikuwa nimekamata kiredio changu nikawa nasikiliza tu kwenye kiredio, nikasema kwamba matokeo yoyote atakayotokea nayapokea. Kwa hiyo nimeyapokea, nimeona wametufunga goli moja. Kwa hiyo wanasema kwamba goli moja sio goli, ukijipanga vizuri kwa unaenda kujitusua ndugu yangu. Kwa hiyo wala hata siumiki vile, ndio maana unanikuta mimi natabasamu tabasamu tu.
Mzee wa Topolo, mpira umeuona lakini?
Mimi ndio maana nimekwambia nimeacha TV Majoe vibanda na vibanda, lakini nimeamua kuja huku Taifa, na ndio maana hata huku sikutaka kwenda kuangalia kwenye ma TV kwa sababu najua Majoe nimeacha mabanda kibao. Kwa hiyo nilikuwa na mshikaji wangu pale, tumekamata tu kiredio, tunasikiliza tu kwenye kiredio, tukasema matokeo yoyote ambayo yatatokea basi matokeo tumeyapokea, haina shida. Ndio maana unaniona natabasamu, ndio maana ulivyoniuliza unaona nasema kwamba yani sijachukia kivile, kwa sababu kuna wanasema kuna mpenda mpira na kuna mpenda timu. Kwa mimi mpenda timu, kwa mimi nimeifuata Yanga na hapa nasubiria gari likianza kutoka tuisindikize mpaka pale kwenye matani ndugu zangu Majoe.
Imetuma kidogo, unajua kama wananchi wa Yanga Afrika tunajua matokeo nini tulikuwa tumekiplani kwa kipindi hichi, lakini imetumiza, unaona? Lakini mwisho wa siku tunasema wamekuja nyumbani kwetu na sisi tunakwenda kwao, unaona? Tunajipanga kwa hali na mali. Hii iwe chachu kwa sababu sisi kikosi chetu ni kipya sana. Umeona wachezaji waliopo ni wapya, sawa? Kwa hiyo tuna imani watapokuja kwenye mechi inayofuatia tutakuwa tayari na kipimo kinachofuata na kinachoendelea. Kwa hiyo tunakwenda Nigeria. Tunakwenda kufanya mapinduzi, tunakwenda kumaliza mechi Nigeria.
Lakini watu wanasema wapinzani wenu Simba ndo wamegeuza kama uwanja wa Mkapa uwanja wa machinjio. Yanga Afrika kwa nini inawashinda hivi kwa muda mwingi, kwa muda mrefu?
Sisi tunapenda mpira. Yaani sisi wa Tanzania, sisi ni wananchi, sawa? Tunapenda mpira. Hao wenzetu wana makano ni mengi sana. Kwa hiyo tunasema tu sisi kipindi hichi ni kipindi cha mpira, ndio tunakwenda kubadilisha mpira, tunarudisha kwenye hali yake. Umeona? Kwa hiyo tunawaambia wameshinda nyumbani kwetu Nigeria, ila sisi tunakwenda kushinda kwao. Yaani Watanzania tunakwenda kushinda Nigeria.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.